Ndugu mnaonifuatilia katika Morning Light, naomba asubuhi ya leo 2021 ni wasalimu katika jina la Yesu, nikiwatakia mwaka mpya uliojaa baraka za Mungu, uliojaa mafanikio makubwa, uliojaa uheri katika kila jambo. Mimi ni Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgali. Naomba tusome moja kwa moja katika salamu zangu za mwaka mpya. Tusome katika kitabu cha pili cha Wafalme sura 13, tutasoma mstari wa 20 na mstari wa 21. Na leo nataka kuzungumza tu kwamba mwaka huu wa 2021 uwe kwenu nyote mwaka ambao unafufua vile vilivyokuwa vimekufa, mwaka ambao vile vilivyokuwa vimekufa vinakwenda kufufuka katika jina la Yesu. Amani iliyokufa ifufuke kwa jina la Yesu. Nguvu ya ufufuko ikaguse biashara zilizokuwa zimekufa kwa jina la Yesu. Ikaguse huduma zilizokuwa zimekufa kwa jina la Yesu. Ikaguse kila hali zilizokuwa zimekufa mioyoni mwetu katika jina la Yesu. Ikaguse uhai wa kiroho uliokuwa umekufa katika jina la Yesu. Ikaguse afya za watu zilizokuwa zimekufa na kuharibika katika jina la Yesu. Ikaguse matumaini yaliyokuwa yamekufa yakafufuke katika jina la Yesu. Kuweko na nguvu inayotia uhai baada ya kufa. Mwaka huu wa 2021 uwe ni mwaka ambao kwa kila mmoja wenu utakuwa ni nguvu inayotia uhai yaliyokuwa yamekufa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nitasoma katika mstari wa 20 na 21 wa kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 13. Elisha akafa nao wakamzika. Basi vikosi vya Moabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Nachotaka kusema ndugu zangu, kama nilivyokuwa nimekwisha kutangulia kusema, leo sitakuwa na mahubiri, lakini nataka tu niweze kuwabarikia wale wote ambao mko pamoja nami katika Morning Light asubuhi ya leo, kwamba Mungu aifanye asubuhi ya leo ya mwanzo wa mwaka iwe ni mwaka wa ufufuko. Wakati adui alikusudia kukuzika, Mungu akufufue. Nguvu hii ambayo iko mwanzo wa mwaka ikapate kukufufua. Mahali adui alikusudia kuzika ndoa yako, Kristo akaifufue kwa nguvu ya Mungu ambayo anaiachilia katika huu mwanzo wa mwaka, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Maeneo mbalimbali ambayo roho ya mauti ilikuwa imeyatawala, mauti katika biashara, mauti katika mifugo, mauti katika mahusiano, mauti katika tabia, mauti katika eneo mbalimbali, Kristo Yesu akapate kuachilia mwanzo huu wa mwaka nguvu ambayo inaleta ufufuko kabisa, matumaini yafufuke, furaha, amani kapate kufufuka katika jina la Yesu. Kwa sababu Biblia imetuonyesha ulikuwa ni mwanzo wa mwaka kama hivi leo ulikuwa ni mwanzo wa mwaka. Adui kama kawaida haachi kuleta vita, akajaribu kuleta vita. Alipokuwa amejaribu kuleta vita, kumbe kuna nguvu ya ufufuko iko mahali ambapo adui anapotaka kuzika kule ndani chini kabisa, anapopeleka kwamba anazika, kumbe huko kuna nguvu inayofufua. Kuna mtu wa Mungu alishakufa siku kadhaa zilizopita na alikwisha kuoza zamani. Jina lake alikuwa akiitwa Elisha. Mifupa yake kule chini, kumbe ndani mwake bado kuna nguvu ya kufufua. Mtu akafa wakati wa Shami, wakati wa Moabi wamekuja kuvamia nchi mwanzo wa mwaka. Na mimi nataka niseme kwamba vita ambavyo adui alikuwa ameagiza na kuvielekeza mwanzo wa mwaka juu ya maisha yako, juu ya maisha ya kanisa lako, juu ya maisha ya kazi zako, juu ya maisha ya biashara zako, juu ya maisha ya ndoa yako, juu ya maisha ya watoto wako, vikutane leo na nguvu ya ufufuko katika jina la Yesu. Maandiko anasema wakati watu walipokuwa wakizika mtu wakati wa vita, mwanzo wa mwaka, Biblia inasema alipokwenda kwenye kaburi akakutana na nguvu ya ufufuko. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Akakutana na nguvu inayofufuka inayofufua. Alipogusa mifupa ya Eliya, mara uhai ukamwingia katika jina la Yesu. Na mimi nitamke ya kwamba uhai uingie mahali palipokuwa na hali ya kufa katika jina la Yesu. Kuna watu wameingia katika mwaka wakiwa katika hali ya majaribu makubwa. Hebu majaribu hayo ya uwawe sasa hivi ili ufufuko wa matumaini mapya utokee. Kuna watu wameingia ndani ya mwanzo wa mwaka wakiwa wako mahospitalini. Naomba nitume nguvu ya uponyaji iwakute huko mahospitalini, mkapokee uzima katika jina la Yesu. Kuna watu wameingia katika mwanzo wa mwaka mambo yakiwa yamewaharibikia, hawajui kwamba wafurahieje mwaka kwa sababu hawaoni cha kufurahisha. Mambo yamekaa vibaya, hayakukaa sawasawa. Ebu katika hiyo hali hiyo hiyo ambayo adui alitaka kuzika, Mungu akaguse huko huko, kutokee ufufuko mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka nguvu ya kuharibu mauti juu ya maisha yako na juu ya mambo yako yote katika jina la Yesu. Natamka nguvu ya ufufuko ikapate kupenya na kuingia kila eneo ambalo adui alikuwa analiua kwa jina la Yesu. Maeneo ambayo adui alikuwa anayazika yakafufuliwe sasa hivi katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ijulikane ya kwamba ni asubuhi ya mwanzo wa mwaka, asubuhi yenye matumaini, asubuhi yenye pambazuko la uzima, pambazuko la ufufuo wa kila jambo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Maandiko anasema walikuwa wakizika mtu, kwamba kuna mambo adui alikuwa anataka kuyazika hayatazikika tena. Hii ni asubuhi ya mwanzo wa mwaka ambayo yaliyokusudiwa kuzikwa, uwezekano wa kuyazika hautakuwepo tena, kwa sababu nguvu ya kuyafufua Mungu ameachilia katika mwanzo wa mwaka, katika hii tarehe ya kwanza ya mwanzo wa mwaka, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Milango ya kazi sasa ifunguke, milango ya afya ifunguke, milango ya baraka ifunguke, zilizokuwa zimekufa na kuzikwa katika jina la Yesu Kristo ikafufuke asubuhi ya leo. Uwe ni mwanzo ambao kila tumaini limehuishwa tena na neema imeachiliwa inayoachilia matumaini kwa upya kabisa katika jina la Yesu Bwana Mungu aliye hai. Baba, naomba nikutukuze kwa sababu ya watoto wako ambao Baba Mtakatifu wamesikiliza ujumbe huu mfupi katika asubuhi ya leo. Naomba niseme asante kwa sababu ya neema hii ambayo tayari imekwisha kumwagika na imekwisha kuachilia na uzima ambao unatokea. Najua kuna watu wanapokea uponyaji sasa hivi, kuna watu wanapona sasa hivi, kuna watu wanafunguka sasa hivi, kuna watu baraka zinawatembelea sasa hivi, kuna watu nguvu ya Mungu inawagusa sasa hivi katika jina la Yesu. Kuna watu wa neema ya Mungu inakutana nao na inaachiwa juu ya maisha yao kwa kiwango kipya. Kuna watu baraka za Mungu zinaingia mahali adui alikuwa ameachilia laana, zinaingia na kusababisha kubarikiwa kupya katika tarehe hii ya kwanza ya mwaka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mabaya yote adui alikuwa amekusudia kuingiza mwanzo wa mwaka, yote yanageuzwa kuwa mema sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, nataka nikutukuze, nataka nikubariki. Wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu. Baba, nakupa sifa na utukufu, nakupa shukurani Bwana kwa sababu ya watoto wako ambao Baba Mtakatifu leo Mungu umenipa neema ya kuwabariki, na mimi najua kwamba nimewabariki, najua wamebarikiwa katika jina la Yesu, na kila mmoja tembee katika mbaraka huu, baraka huu uambatane pamoja naye mwaka mzima, mwaka mzima. Kilio na maumivu ya mwaka jana visitembee naye wala kuvuka naye katika mwaka 2021. Vyote vikomee mwaka 2022. Magonjwa yalikuwa yamemwandama mwaka 2020 yakomee huko 2020, yasivuke tena kwenda pamoja naye katika mwaka 2021. Mwaka 21 avuke kwa kicheko katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, anasema asante kwa sababu umenisikia ninapoombea watoto wako baraka na kuwabariki na kuwanenea mema. Imekuwa katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai.
Amen.
Unaukosa huo kusikiliza. Yamechemka vizuri tu, hajaganda.
Vipi? Hakuna kitu.
Umeme.
Hizi simu ndo